Ndio.
Tunazungumzia vitu vingi kwa sababu engo kubwa hapo umezungumza ni mafanikio ambayo ni kwenye kutoa taji, kwa sababu tukizungumza mafanikio tunazungumza kutoa taji, lakini nimesikia hapa Simkwai, Azam akifika group stage tu wao wamemaliza msimu.
Naam.
Sasa anatuambia hayo ni mafanikio ya klabu kwenye malengo ama vipi?
Au Hatua hiyo.
Sababu mafanikio pia sio lazima ukachukue kitu ambacho watu wote wamekosa. Sasa mafanikio ni kile ambacho wewe umekiplani ukipata ukakipata. Sasa Azam akifika group stage ni mafanikio kwa sababu kwenye mipango yao wao wameplani kufika group stage. Sasa Simba ama Yanga mmoja akienda kucheza final ya CAF Champions League, kama wameplani wacheze tu final, tayari hao ni mafanikio. Kile kingine wanachoenda kupata ni kitu extra. Sasa tulizungumza hapa last season kwa Simba walikuja na kauli yao wanatengeneza timu, si ndio? Kwa hiyo Simba tukasema kumaliza, Simba akienda kuchukua ubingwa ni kitu extra amepata.
Ni overachieve.
Sasa yes, ni overachieve, kwa maana kama ame overachieve maana yake yale ni mafanikio ya ziada tu yamekuja, lakini mafanikio yenyewe yalikuwa ni kwenye kutengeneza timu, si ndio? Wameweza kumaliza nafasi ya pili, wamecheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, tayari yale ni mafanikio. Ndio maana nikauliza unaposema kwa engo ipi?
Ndio. Kwa engo ipi? Na mimi nikakujibu vyema tu.
Kwa sababu kila mtu ana yes, kila timu ina target zao. Kwa mfano Dar es Salaam Young Africans alisikika Engineer Hersi, si ndio? Alisema malengo yao ni nini msimu huu? Makundi. Wakifika makundi wamefanikiwa kwa sababu ndio malengo yao yapo hapo.
Hivi ni kweli wamepishana malengo wa mabwana?
Sasa kama wanalingana malengo,
Eh?
Na malengo yake.
kama wanalingana malengo, ndio hapo anatakiwa mmoja ajifunze kwa mwenzie.